Tumepata mataji msimu huu, tuna kombe la Muungano, tuna kombe la CRDB, tunakwenda kuwaonesha Simba wenzetu kule chini Ngorongoro mafanikio tuliyopata mwaka huu. Lazima na wenyewe tuwahusishe kwa namna moja ama nyingine kile ambacho, si ndivyo?
Ndio.
Cheka tu Mariam. Ni muhimu na wenyewe tukawashirikisha, wakaona Simba binadamu. Unajua kuna simba wa aina mbili. Kuna simba mtu ambao ndo sisi hapa, alafu kuna simba wanyama. Sasa lazima twende tukawaoneshe kazi ambayo simba binadamu tunaifanya huku ulimwenguni, ili wasifikiri ya kwamba tumekaa tu kizembezembe huku ulimwenguni. Tukawapelekee kombe la CRDB, tukawapelekee kombe la Muungano, na tuwaambie ya kwamba msimu unaokuja utakuwa ni msimu wa mafanikio zaidi, wajiandae kufurahi. Kwa hiyo tutakwenda huko, tutapita hifadhini moja kwa moja kuelekea katika bwawa la Viboko, na tutafanya uzinduzi wetu hapo, na itakuwa ni tukio la kihistoria, tukio bora na tukio la kupendeza kweli kweli. Tutakuja kueleza utaratibu wake, namna gani tutaianza safari kutoka Dar es Salaam, tutafika mpaka hapa Arusha, tutawachukua wenzetu wa Arusha moja kwa moja, tutaelekea Karatu, tutalala Karatu usiku wa tarehe 24. Tarehe 25 itakuwa ni safari ya kutoka Karatu kuelekea Ngorongoro, kwenda kuhamasisha utalii, kwenda kufanya utalii, kwenda kuiamsha sekta ya utalii na kuiunganisha sekta ya utalii pamoja na sekta ya michezo. Kwa wastani tunategemea wanasimba wasiopungua 500 ndio ambao tutasafiri nao kutoka Dar es Salaam. Tutawapitia wanasimba wa Pwani, tutawapitia wanasimba wa Tanga, wanasimba wa Kilimanjaro, wanasimba wa Arusha, wanasimba wa Manyara, wote tutaingia nao Kreta, tutakwenda kufanya utalii na kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba.